Bangi
Kwa sababu gani?
kwa sababu ya affect zake kwa watu.
Hiyo ndo point.
Yeah. Ndio maana nikasema sisi ni Watanzania, this is us.
Bangi kama bangi kama bangi.
Lakini kuna mataifa ambayo yameruhusu wao, kwa nini waliruhusu?
Na hata ukijaribu kuangalia hata hizo mataifa, mimi niko naamini ambayo zimeruhusu matumizi ya bangi, jaribu kufuatilia wale wakazi wa pale na matumizi yao bangi, akili yao ikoje?
Inakuwa iko sawa.
Inakuwa haiko sawa.
Haiko sawa.
Na unaweza ukashangaa hata mtatu, unaweza ukafanya kitu tofauti wa ajabu hata huyu ashaanza kuvuta bangi.
Mabangi
Bangi ni kitu gani? Tanzania inataja kama muhadarati. Ni kilevi ambayo inapelekea mtu kupata matatizo ya akili, kuchanganyikiwa. Na ili kugundua hiyo kitu, tembea mtaani yako na baadhi ya maeneo, lakini fika mwenye hospitali wa matatizo ya akili pale Dodoma Mirembe, na utajua na utaiogopa, utotaka kusogelea kitu inaitwa bange. Bange eza na maprobleme. Unakuta kuna mtu mwingine anaweza akamwambia mbona mimi navuta sijachanganyikiwa. Hiyo kauli tu inaonyesha jinsi gani bangi iko, yani ni bangi ndio iko naongea.
kichwani kwa
Huko naona eh?
nimecheka.
Sasa na mtu ushiriki naye tendo ya ndoa pale pale pap itapate mimba, alafu uone tumbo hatari iko nakuwa kubwa.
Ah, si inakuwa taratibu taratibu. Kwa hao ambao wanasema hawajaona madhara, slowly but sure they are coming there.
Eza na process. Na wataalamu wa afya pia wenyewe wanathibitisha hii kitu kwamba bangi eza na maproblem.
Kwa hiyo nataka kusema Rwanda wao hii haiko sawa.
Na ndio maana hata kuna wengine huwa wanasema kwamba unapokamata ile kitu gani ukiweka inakaa miaka
Miaka mingapi tena?
7 sijui inakaa kichwani.
Kichwani?
Sasa jiulize wewe bangi, yani mpaka unakufa unatangulia mbele ya haki.
Una mabangi kichwani.
Yani unakufa maiti ina bangi kichwani.
The Bantu, the Bantu.